Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo ni tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2021. Nimetaja tarehe hii kwa sababu kwa tukio la jana ya tarehe 24 lilotokea, ambayo kiongozi wa taasisi ambayo inajinasibisha na Uislamu, kama kweli ni taasisi ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua zaidi, ametoka na zawadi kwenda kuwazawadia wasiokuwa Waislamu katika kituo chao, kwamba kwa ajili ya kuwapongeza kwa kuingia kwa sherehe ya Christmas. Ndugu zangu, katika Uislamu tunaruhusiwa kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, lakini si katika mambo ya ibada. Sherehe ni ibada, sherehe ni ibada, na kama ni ibada haturuhusiwi kushirikiana na wasiokuwa Waislamu katika matendo ya ibada. Kwa hiyo alichokifanya huyu kiongozi ni jambo ambalo halikubaliki katika Uislamu, lakini kwa sababu ya ile dhehebu lake aliyokuwa nalo tutamwachia mwenyewe, ila hii tunaweza kuwapa tahadhari tu wale Waislamu wasiokuwa na elimu wakaliona hili wakaona kwamba lipo katika Uislamu. Hapana, tutashirikiana nao katika mambo yasiyokuwa ya ibada, lakini mambo ya ibada kama kusherekea ni ibada pia, hairuhusiwi kushirikiana na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kwa hili napenda kuwakumbusha wasiokuwa Waislamu kwamba sio kwamba sisi kutokubali kuingiliana nao katika ibada ni jambo baya, kwa sababu leo tumekuwa kwa sababu ya woga wa kukamatwa, woga wa jela, woga wa kuuliwa, inabidi tupindishe hata mafunzo ya kidini kwa ajili ya kuwaridhisha wasiokuwa Waislamu. Ndugu zangu, napenda kuambia kwamba watu ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu, tunaamini siku ya mwisho, tunaamini kitabu, tunaamini kadari kwamba heri na shari inatoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hatutamwogopa yeyote, kwa sababu lolote litakalokuja haliji kwa sababu limekuja, bali lilikwisha andikwa kwamba litakuja. Kwa haya machache, naomba tuwafanyie kazi haya mambo ambayo tumeyazungumza na huu ushauri. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.